Trafiki nchini Fred Ochieng ameelezea kuwa kikosi chake kiko tayari kuhakikisha usalama barabarani unadumishwa. Ochieng amesema kuwa maeneo mbalimbali kama vile Naivasha, maafisa wa trafiki wameanza msako kuhakikisha kuwa sheria inafuatwa haswa msimu huu wa sherehe. Mwandishi wetu kutoka upande huu wa Naivasha, Willy Dennis Njiru, yuko kwenye eneo la Kinungi kunakofanyika hamasisho hilo. Sasa mtazamaji, naomba tuvuke moja kwa moja hadi kwa Willy Dennis Njiru atujuze ni kwa njia gani hamasisho hili linafanyika upande huo. Njiru?
Naam, asanti sana mwenzangu Eva Rugal, japo magari ni mengi na kelele ni kingi, natumai unanisikiza vizuri na watazamaji wetu popote pale walipo. Niko katika eneo la Kinungi kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea mjini Naivasha, na kidogo tu upande wa chini ni mteremko mkubwa ambao awali umesababisha vifo vya watu wengi, lakini tumepata fursa adimu kuweza kuzungumza naye kamanda wa trafiki, mkurugenzi mkuu wa St John Ambulance na mkuu wa upande wa NTSA katika kaunti hii ya Nakuru, watakao wakitujuza tu kwa kifupi hali iko vipi na ni mikakati ipi ambayo mnaashiria kutekeleza wakati huu tunapoelekea katika msimu wa Krismasi.
Thank you. Ile kitu maybe inaweza kueleza waendeshaji ya magari ni kwamba wakati huu tunaelekea hii festivities ya Christmas, tuko na a lot of movement and drivers wetu, waendeshaji ya magari, tungependa waendeshaji wa magari wa take caution kwa overspeeding. Ajali mingi zinatokea na overspeeding and some of these overspeeding zinakuwa caused na drunk drivers. So pia wakati wanaendesha magari waweze kuangalia markings ya road signages. Kuna markings, alama zile zinaonya motorists. Some of these drunk motorists don't observe these road markings. We would advise them to take care of the road safety, and especially in those areas that have steep or that are have steep slopes. Drivers to take care and also to ensure distance between the vehicles ahead of them, so that in case of any mechanical breakdown, the driver is in a position to take control of the vehicle.
Na labda pengine kabla tujampea mwingine, kuna wale ambao wanatoka kwa hizi barabara kwa sababu wamefanya ile wanasema kwa Kiingereza tumetune magari, na ndio dakika ile ya kukuja ku experience kwa barabara na kuonyesha wengine kwamba kuna magari na magari. Pengine kwa wale ambao ni wa itikadi hizo, unaweza sema nini kwa kifupi tu tuweze kumpisha mwingine?
Again.
There are those people who are said to fine-tune their vehicles to be able to have better picking speeds, and apparently they showcase what their motors that they can be able to experience on the roads, and ends up crashing on the roads. What do you have to say about such guys?
What I would advise them is that to take good care of the roads and other road users, because at the same time when you showcase and there are other road users, you are bound to make mistakes during the process and cause accidents. Those are the causes of accidents that do occur during this festive season. Though I would advise the drivers to take due care on the road while driving. Thanks.
Thank you, sir. Maybe kidogo tu.
Yes.
Kubwa, tueleze hali iko vipi katika usalama huu barabarani?
Thank you very much. We at St. John Ambulance have opened a highway first aid community post here at Kinungi at the Wesco Oil petrol station with a singular purpose in mind. We have trained our volunteers from St. John. We have trained the communities here so that when there is a road accident, we can help reduce the road fatalities. That is our singular purpose. We support the National Police Force, we support NTSA, we support KeNHA, we support MOH, we support all the actors on this road to make sure that we are reducing the fatalities on the road. So my urge to the motorists, please slow down, arrive alive, Take time.
Oh, thank you.
Thank you. Sir, maybe for 20 seconds, I'm told I'm out of time. Nieleze tu kwa kifupi, kumekuwa na vandalism nyingi hapa. What do you have to say? Wanaiba mpaka zile speed measures za barabara.
First of all, my name is Joseph Geshohi, the regional manager in TSA Nakuru. I would urge Kenyans to make sure those road signs have been erected for road safety.
Wind up.
I would also want to say that today I'm delighted to be a part of launching of this.
Maybe I'm told I'm out of time. I was only handling issues of vandalism, sir.
I would urge Kenyans to make sure that road signages is a part of your community. It is there to help us move safely along our roads.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Thank you.
Naam, Ruga Ival, ni jambo la kufedhehesha kwamba bango lile ambalo ni kubwa kwa mbali tu, hilo ndilo limebakia na lingine upande wa juu, kwani mabango yote ambayo yalikuwa katika barabara hii wakati wa nyuma yameweza kuondolewa kwa njia ambazo hizo zisizo nzuri, na wanahimiza kwamba wananchi waweze kuzingatia yale ambayo serikali inaweza kutekeleza kuhakikisha kwamba barabara zetu zi salama, kwani barabara zote zinazungumza na yule ambaye anaendesha magari. Taarifa hizi itakapotimia mwendo wa saa 1 na saa 3 tutakuwa tukiziandaa kwa mtazamaji wetu. Ni hayo tu kwa sasa kutoka upande huu wa Naivasha, na kurejeshea usukani kwako mwenzangu Ruga Ival.
Moja kwa moja kutoka mtaa wa Naivasha tukiungana na mwanahabari wetu Willy Dennis Njuru akiungana na maafisa wa polisi na wa trafiki, mtazamaji, kutoa hamasisho ya watu kwa